Karibu sana, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Overt, karibu sana niweze kujuza taarifa mbalimbali. Hakikisha kwamba una subscribe ili kuzipata taarifa mbalimbali pindi zinapotokea. Mara baada ya sekeseke la mechi ya watani wa jadi kwa maana ya Simba na Young Africans iliyokuwa ipigwe Jumamosi iliyopita kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kuacha wapenda soka vinywa wazi, utamu umehamia ligi ya mabingwa Afrika ambako mnyama Simba Jumamosi atakuwa dimbani jijini Johannesburg kumenyana na wenyeji wao Kaizer Chiefs. Hii ni mechi ya kwanza kwa hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo timu hizi pia zilimaliza nafasi ya kwanza na ya pili kwenye makundi yao. Lakini Simba ikiwa na kikosi kamili imetua kwa Madiba kwa lengo la kupata ushindi kwenye mchezo huo, huku wenyeji wao wakijidhatiti kusimamisha mnyama ambaye msimu huu ameonekana kuwa tishio kwa vigogo wengi barani Afrika. Mchezo huo pia unatarajiwa kupigwa Jumamosi hii Mei 15 katika dimba la FNB Soccer City jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini, kuanzia majira ya saa 12 za jioni kwa saa za Afrika ya Kusini na saa 1 kamili za jioni ama za usiku kwa saa za Tanzania. Uwezo ama unaweza pia kutazama mechi hii kupitia KBC 1 channel namba 270 kwenye kisimbuzi cha DStv pekee. Hii usikose, ni moja kati ya pambano zuri na la kuvutia kwa pande zote mbili kwa namna jinsi ambavyo zimekuwa zikitambiana timu hizi mbili. Simba wenyewe wamepiga tizi la maana zaidi huko Afrika ya Kusini kwa tahadhari kubwa zaidi, wakiendelea kupambana, wakionekana kufanya mazoezi usiku muda ule ambao mchezo utachezwa ili kuweza kuyazoea mazingira na hali ya hewa. Pia ripoti mbalimbali ambazo zimekuwa tukizipokea, nimemsikia Barbara Gonzalez akieleza kuhusiana na namna na jinsi ambavyo watu wanazungumzia kuhusiana na uhalisia na nini ambacho wanaweza wakakifanya kwa Kaizer Chiefs pamoja na mengine mbalimbali ambao wamejiandaa kuweza kuyafanya, ikiwa ni pamoja na hali halisi ya mapokezi walioyapata kutoka huko. Lakini ikiwa imetinga hatua ya robo finali Simba yenyewe kwa maana ya hatua ambayo ndio waliopo sasa hivi, kocha mkuu wa Simba Didi Gomez ameamua kutumia mbinu za kimafia kuweza kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs ambako anatarajia kucheza Mei 15. Ikiwa imetinga hatua ya robo finali, ina kazi ya kusaka ushindi katika mchezo wa kwanza robo finali, ule wa pili utarajiwa kuchezwa hapa Dar es Salaam Mkapa Mei 22. Habari kutoka ndani ya Simba zimeeleza kuwa Gomez amempa kazi ya kufanya mtaalamu wao yule Kevin Mavunga, raia wa Zimbabwe, ambaye pia yeye ni mchambuzi wa mbinu na wapinzani pamoja na mfumo yao. Gomez ameshukuru kupewa Kaizer Chiefs, amepanga kufuatilia kuanzia game zao. Tatu, amejivunia mifumo yao kuwa haina ugumu na amepewa mfumo mitatu ambayo wataitumia kwa wachezaji wake wangezoea kwa kuwazoea pia majukumu ya kufanya kuwataka wachezaji wake kufuata maelekezo yake. Luis Miquissone amepewa jukumu matatu: kucheza nafasi ya winga, kiungo na beki. Chama Clatous jukumu lake ni umaliziaji, ilieleza taarifa hiyo. Kuhusu mchezo huo, Gomez pia raia wa Ufaransa amefanyia kazi karibu sana msaidizi wake mzawa Selemani Matola. Hautakuwa mchezo mwepesi kwetu, naamini ushindani utakuwa ni mkubwa, ila jambo moja tu ambalo tunahitaji ni ushindi na kuona namna gani anaweza kusonga mbele kwa kiasi kikubwa. Hayo ni ambayo wamelenga hao wekundu wa Msimbazi.